Umekipata, chochote ambacho vile vile mtu umekikosa au tumekikosa, tukuze Mwenyezi Mungu. Haya, fayambaghi an taisha al-umma yani musabbihatan lillahi wa dhakiratan lillahi, kama tulivyozungumza, umma siku zote tutakuwa patana na dhikri na kumkumbuka na kumsabih Mwenyezi Mungu. Vipi? Taban Mtume sallam katufundisha tukitaka kumsalia tufanye vipi, tutaka kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Si lazima kwa njia zile ambazo tunazijua nchi zetu, tena watu wakusanyike tena waanze kupiga makelele la Allah. Taban baadhi maulama ajaza, baadhi ulama wamejuzisha, hatuko hapa kuwapinga, lakini mtu kumdhukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba akaona akapita akamdhukuru Mwenyezi Mungu kidogo kidogo. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema basi mkumbuke Mola wako, mtaje Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, waduna aljahri min alqawli, tena usipige mayowe. Taban ikiwa kuna watu wanao mmoja wao wamesema kila siku fulani, na hiyo kila siku fulani pia nayo ina mitihani. Kwa nini iwe kila siku ya Alhamisi watu wafanye dhikri? Kwa nini iwe kila siku ya Jumatatu? Kwani hatuwezi kumsabihi Mwenyezi Mungu kila siku? Lakini kama kuna harakati au moja ambao utakuwa unahamasisha mambo kama yale, kila siku fulani tutakusanyika, basi tutamdhukuru Mwenyezi Mungu mara 500 au mara 5000, tutamsabihi Mwenyezi Mungu, tutamsalia Mtume mara 5000, la ba'sa bi shar'an, hakuna kosa la kisheria. Lakini tutawauliza, tutawaambia jamani, mchunge mazingira ya ule mkusanyiko wenyewe. Ala kulli hal, umma unatakiwa ufanye nini? Uambatane na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, sio kukumbuka Mwenyezi Mungu katika kheri tu, la la la, katika kheri na anapotutahini vile vile. Ndio maana ya nini alqadar, katika nguzo sita za imani zile, wal qadar khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Tuambie kwamba katika qadar tunaamini zote mbili, good and evil. Saa nyingine Mwenyezi Mungu anakupa good qadar, kwa maana good destiny, unapata mali, unapata kizazi, unakuwa maarufu, unapata kazi nzuri, unapata biashara. Saa nyingine anakupa mitihani, mali inaanza kupotea, kazi inaondoka, maradhi, mtoto anafariki, au mke au mume. Haya ni the part of the qadar, ndio maana qadar khairihi wa sharrihi. Haya, kwa funzo la kwanza katika safari nzima ya al-Isra wal Miraj tumesema nini? Ni umma kuambatana na nini? Kumdhukuru na kumkumbuka na kumsabihi Mwenyezi Mungu dom daima. Ad-darsu athani, fundisho la pili tumejifunza rubitat ar-rihlatu fi bidayatiha wa nihayatiha bil masjid. Tukilizingatia tukio zima hasa hili la al-Isra wal Mi'raj, matukio mawili utayakuta kwamba yameambatanishwa na nini? Na institution au kituo kimoja muhimu sana kinaitwa al-masjid, msikiti. Uongo au kweli? Si kweli. Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Safari zote mbili hizi Mwenyezi Mungu anasema ametukuka yule ambaye amemwendesha usiku, amempa safari ya usiku mja wake, min al-masjid al-harami, kutoka msikiti mtukufu wa Makka ila al-masjid al-aqsa. Safari zote mbili hizi zimeambatanishwa na misikiti miwili mitukufu. Kuna nini hapa? Kwa hivyo hapa tunaonyeshwa umuhimu wa institution, umuhimu wa center, mtu kwa Waislamu kuwa na center ambayo inaitwa ni msikiti. Falkhuruju min masjidin wa ila masjidin litaallumi al-umma qimata al-masajid wa makanatiha fi al-islam. Kwa hivyo kwamba ile safari ya Mwenyezi Mungu kajalia, kwani Mwenyezi Mungu angejalia, mfano angelitaka angempaisha mtume wake kutoka nyumbani kwake, mtume alikuwa na nyumba yake anakaa au kutoka sehemu nyingine, lakini Mwenyezi Mungu kataka kwamba safari yake ianze msikitini Masjid al-Haram na imalizie msikitini Masjid al-Aqsa. Palestine ni nchi kubwa, japokuwa imekatwa katwa, inaibiwa kila leo na Mayahudi hawa na watu Zionist, lakini bado ipo imebaki. Lakini Mwenyezi Mungu kataka itoke safari yenyewe ianze msikitini mpaka msikitini, kuonesha watu au kuonesha umma kwamba msikiti ni sehemu moja muhimu sana. Fahuwa baitul umma alladhi ihtamma bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi bidayati binai dawlati alislam. Masjidi, msikiti ya bwana, si kama hivi tunavyoona misikiti yetu inakuwa inamilikiwa na baadhi ya committee, sijui kuna watu sijui trustees sijui. Masjid maana yake ni baitul umma, ni nyumba ya kila umma wote, sote ni nyumba yetu. Anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti yote nyumba za Mwenyezi Mungu, asiabudiwe asiumbwe yote ndani yake isipokuwa Mwenyezi. Lakini sasa tumejaribu kubinafsisha kama makanisa, astaghfirullah. Makanisa maana yake ni people's property, individual properties, ndio maana yanauzwa.
Lakini misikiti sasa tunataka kuelekea katika mrengo huo. Utaambia msikiti huu hapa bwana uruhusiwi bado kusali, unafungwa mwenyewe kwa sababu trustees wamesema hivyo. Mambo haya mambo gani haya? Haya sio mambo ambayo yanaendana na mila zetu kama Waislamu. Masjid Baitullah ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Taban lazima kuwe kuna uongozi, hatusemi kwamba sio kuna uongozi, kuna utaratibu. Huwezi kwenda tu basi ukaadhini au ukasalisha tu au ukasema tu unachotaka. La, watu wana sheria zao, la bas, hakuna shida, lakini ile ownership tena ya msikiti isije ikapelekea tena watu wakawa wakafa, kwa sababu wale ndio wana control mpaka activities, wana control nani aseme, wana control nani afanye michango, wana control mpaka tena hii misikiti inatumika katika for commercial purposes. Tumeona haya mambo hapa UK na hata kwetu, hususan huku naona sana wanatumia mpaka kwenye commercial purposes, inakuwa ni center ya kufanya ibada, lakini kumbe ndani yake watu wanafanya biashara. Sasa haya mambo hayatakiwi. Kwa hivyo tumefunzwa katika Qissatul Israa wal Miiraaj, watu wataallak Waislamu wa umma utaallak na msikiti, hizi two centers, watoto wetu tuwapeleke centers, sala tano jamaa centers, mambo yote chunguza mikutano centers yapo katika msikiti. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hivyo fi bidayati binai dawlati alislam, alipokuwa anajenga dola ya Kiislam. Sote tunafahamu falmasjid lahu makanatuhu wa lahu dawruhu fi alislam alladhi la budda an yauda دور المسجد ورسالة المسجد حتى يتخرج من الرجال الذين يحملون دعوة الله. Anasema shekhe kwamba msikiti una role, the role of a masjid, the role of a mosque, it's tremendous, it's vital, mchango wake. Sio tunazungumza skuli tu, kama mtoto hajapelekwa skuli manake hajaelimika wala hajaelimika. Yes, we understand that, lakini a masjid it's a center. Lazima kwamba mtoto naye apite kama kule. Mtoto kama hajaenda university maana yake anaonekana atakuwa lifeless, hana maisha. Ha? Wangapi wameenda university hawana kazi? Kuna wengine hawakwenda lakini wamekuwa na ingenuity of thinking. Wamefikiri tufanye biashara hii, tufanye hichi, tufanye hivi, tufanye hivi. Na wamekuwa watu very successful people na tunawajua na wamo humu wa makabila tofauti tofauti. Kwa hivyo hizi ni institutions, lakini Mwenyezi Mungu kazisifu hizi institutions ambayo misikiti. Kasema vipi? Fi buyutin, katika nyumba, anakusudia katika misikiti. Adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, Mwenyezi Mungu ameridhia au ameidhinisha kwamba jina lake litajwe na lipaishwe. Yusabbihu lahu fiha bilghudubi wal asal, Suratu Nur. Mwenyezi Mungu anasema ndani yake watu wanamsabbih, wanataja jina la Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Rijalun la tulhihim tijaratun an dhikrillah, tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Rijalun, Mwenyezi Mungu anasema katika center hizi, katika institution hizi misikiti, kuna watu barabara, la tulhihim tijaratun wala bay'un, haziwashughulishi biashara wala kuuza, yani mambo yao, wala kwenda wanafanya biashara zao, lakini this is not their primary goal. When it comes to dhikrullah, hizi biashara zao, kuuza, kununua, haziwashughulishi nini? An dhikrillah, katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wa iqami salati wa itai zakah, na kusimamisha sala na kutoa zaka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Kwa sababu gani hawa wanachelea? Wanahofia siku ambayo nyoyo zitafanya nini? Zitabadilika nyoyo, kila kitu macho yatabadilika, kila kitu kitabadilishwa katika siku kama hiyo. Wanakusudia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu kawasifu.